Jumanne hii katika mji wa Riyadh huko Saudi Arabia yamefanyika mazungumzo ya kwanza kuhusiana na jitihada za kumaliza vita vya Ukraine, ambapo mazungumzo hayo yameonyesha mabadiliko makubwa katika juhudi za kidiplomasia za kumaliza vita hivyo. Katika mazungumzo hayo, ujumbe wa Marekani na Urusi ulikubaliana juu ya misingi minne muhimu kama ilivyoelezwa na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio. Moja, kufunguliwa tena kwa balozi za Marekani na Urusi. Mbili, kuteuliwa kwa timu ya ngazi ya juu ya Marekani kusaidia kumaliza vita vya Ukraine. Tatu, kuanza kwa majadiliano juu ya ushirikiano wa kijiografia na kiuchumi kati ya Marekani na Urusi. Nne, ahadi kutoka pande zote kuhakikisha mazungumzo yanazaa matunda. Wakati maafisa wa Urusi wakisifu mazungumzo haya kama mafanikio makubwa, viongozi wa Ulaya na Ukraine walionyesha mshangao na hasira. Urusi, waziri wa mambo ya nje Sergei Lavrov alieleza kuwa mazungumzo hayo yalikuwa muhimu na akasisitiza kuwa Urusi haitokubali walinda amani wa NATO kupelekwa Ukraine. Marekani, Rubio aliona mazungumzo kama fursa kubwa za ushirikiano wa kimataifa, akisisitiza kuwa Trump ndiye kiongozi pekee anayeweza kumaliza vita hivyo. Ukraine, Rais Volodymyr Zelensky akiwa amekasirika alitaja mkutano huo kama mshangao na akasema hakuna mtu anayeweza kuamua hatma ya Ukraine bila Ukraine. Ulaya, viongozi wa EU walikutana haraka jijini Paris kujadili hali hiyo, lakini hawakufikia msimamo wa pamoja. Waziri Mkuu wa Uingereza Sir Keir Starmer alipendekeza dhamana ya usalama Marekani kwa Ukraine, huku kansela wa Ujerumani Olaf Scholz akipinga wazo la kutuma wanajeshi akisema ni mapema mno. Mazungumzo haya ya Riyadh ni ya mara ya kwanza tangu uvamizi wa Urusi ambapo ujumbe wa Marekani na Urusi ulikutana ana kwa ana. Hata hivyo, kutokuwepo kwa Ukraine katika mazungumzo hayo kumeacha maswali mengi bila majibu. Lavrov alisisitiza kuwa upanuzi wa NATO, hasa ikiwa Ukraine itaingia, ni tishio kwa usalama wa Urusi. Wakati huo huo, Rubio alidai kuwa Ukraine haijawekwa kando na kwamba lazima maamuzi yafikiwe kwa njia inayokubalika kwa pande zote. Baada ya mazungumzo hayo, Zelensky ameahirisha ziara yake aliyokuwa amepanga Saudi Arabia, akihofia kuwa maamuzi muhimu yanachukuliwa bila ushiriki wa Ukraine. Pia amethibitisha kuwa mjumbe wa Trump wa masuala ya Urusi na Ukraine, Keith Kellogg, anatarajiwa kufika Kiev wiki hii. Wakati hali ikizidi kuwa ya wasiwasi, ulimwengu sasa unasubiri kuona kama mpango wa ghafla wa Trump utaleta amani au kuzidisha mgawanyiko wa kimataifa. Unahitaji bima yenye uhakika na huduma bora? Solutions AR Insurance ndio suluhisho lako kwa mahitaji yote ya bima. Tupigie leo kwa ajili ya bima ya afya kwa wafanyakazi wa kampuni na watu binafsi, bima ya vyombo vya moto, motor insurance, bima ya safari, travel insurance, bima ya mizigo inayosafirishwa, goods in transit na bonds za aina zote. Solutions AR Insurance inatoa ushauri wa kitaalamu na elimu kuhusu bima ili kukuwezesha kuchagua kile kinachokufaa. Madai yako ni wajibu wetu na tunahakikisha unapata huduma ya haraka na ya kuaminika. Wasiliana nasi leo kwa email md@sar.co.tz, simu namba 0752500057. Tunapatikana Mbezi Beach Makonde, karibu na Red Hall. Solutions AR Insurance, tupo kwa ajili yako.